Kwa sasa mwalimu, umepata baraka kwanza, umehisi kitu fulani cha tofauti?
Yes. Yeah, nafikiri
Unaona kwanza umeongea kistaarabu kama sio wewe. Humu ndani msikilizaji wa 106.5 tumetembelewa na ugeni. Ugeni umetutembelea hapa. Nitakufahamisha ni nani ambaye ametutembelea hapa na kwa nini ametutembelea hapa, basi atakwenda kutujuza. Na si mwingine ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Naam.
Karibu sana, utusalimie kwanza.
Asante sana.
Karibu.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Nawasalimia katika jina la Yesu takatifu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Ala.
yeah,
Nawasalimia nyie, lakini pia na wasikilizaji wenu wote au wasikilizaji wote wa Big Star popote wanaposikia sauti hii jioni ya leo. Mungu awabariki sana.
Amina. Na imani baraka zimefika sana, lakini tunaona umetutembelea leo. Leo ni kitu gani kimekuvutia hasa ukasema bwana, ngoja nifike kwanza Big Star FM?
yeah, yani kwa sababu unajua ni kitu cha si kitu cha kawaida kwamba unapomzungumzia mchungaji Mwakipesile ni taasisi. Yani yeye akaondoka ofisini kwake akaamua utumie muda wake vizuri, kwamba niende kwenye labda niende Big Star ili nikajaribu kuona kitu gani ambacho kinafanyika kule na kuweza kujifunza mambo kadhaa na kadhaa, na mwisho wa siku kuweza kukutana na wadau ambao muda mwingine inawezekana alikuwa anawasikiliza tu kupitia sauti, yani tunasema redioni. Naam.
Okay, mimi niseme kilichonileta hapa, mi moyo wangu unawiwa sana kushukuru. Mtu yoyote anayeweza akawa faraja kwangu kwa namna yoyote, kwa kujua au kwa kutokujua, huwa nawiwa sana kushukuru. Nasikia vizuri sana nikimshukuru, kwa sababu kushukuru kunaweza kukampa moyo afanye zaidi na kwa wengine.
Ndio.
Lakini kushukuru mimi kwangu naona kuna baraka kubwa sana, na kuwa nimeutendea haki moyo wangu. Kwa ujio wangu hapa Big Star ni kuwapongeza kwa mioyo yenu,
Naam.
kwa namna ambavyo kuna habari kadha wa kadha ambazo huwa mnachambua hasa za mtu anayelia na pengine mtu anayejitokeza kuonekana ni kama au anampigania mtu fulani, anatafuta njia amkomboe, amsaidie mtu. Tule tu habari tule mnaturusharusha twingi tule, yani tu habari twa mtu anayetafuta kuwasaidia wanaolia, mnarusha twingi.
Mm,
Sasa tule tu habari ni faraja kubwa sana kwa anayelia.
mm, mm,
Sasa mimi nilipokuwa gerezani, moja ya redio ambayo si mimi tu, nadhani na wafungwa wengi walikuwa wanapata matumaini.
mm.
Kwa hiyo basi ni kwenye uchambuzi wa kipindi chenu hiki cha muda huu, nadhani mwenzenu mmoja hayupo, na kipindi cha hawa jamaa kina Anthony Komba, Silas, kile cha asubuhi cha uchambuzi cha
Yes.
Shehena.
Shehe.
Shehena, yes.
Mm,
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mlikuwa mnaganga mioyo ya baadhi ya watu, yaani hata mtu asiposikia habari yake mkamzungumzia yeye, lakini akisikia anayewapigania watu, mimi ya kwangu kidogo mkunya tu, inaishia hapo.
mm.
Hakukuwa na shida yoyote kwa sababu ya mazingira yalivyo, lakini kwa sehemu kubwa yale mliokuwa mnafanya, sauti ya Anthony Mwakabungu, sauti yako binti Christina Mwasile, Anthony Komba, na ni moja ya sauti muhimu sana kwenye masikio ya watu walio kwenye majonzi, hasa gerezani ambako wana namna chache za kusikia vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo nimekuja nionyeshe furaha na shukrani yangu kwa Mungu kwa kuziona hata sura za mnaofanya, mliokuwa mnaofanya hilo ambalo ni faraja kwa wengi.
Asante sana mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini umekuja na timu, nitaomba pia mama azungumze kidogo, atusalimie, atupe tu salamu.
Okay.
Karibu mama.
Okay.
Karibu sana Big Star FM, karibu.
Nashukuru sana.
Tukumbushe majina.
Kwanza naitwa Salome Mwampeta.
Ni mke wa Mbarikiwa. Lakini kulingana na upambanaji wenu ambao mlikuwa mnaendelea nao kutetea jamii, tuseme kupiga kelele kwa ajili ya jamii, basi nilipata ripoti mbili tatu akiwa gerezani kwamba ile redio ina faraja kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mungu azidi kuwasaidia kutetea jamii, kwa sababu mmeona hata ninyi kwamba jamii inalia sana. Na sisi watu wa Biblia, hata ukisoma tu Isaya 1:17 inasema wateteeni walioonewa, wasaidieni yatima, wasaidieni wajane, basi mteteeni yatima. Kwa unakuta bado mtu wa Mungu anatakiwa simame hapo, na sisi sote ni kama watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa shughuli yenu mnayoendelea nayo.
Amina.
Asante.
Yeah, labda ungetupa neno kidogo kwa sababu kumbuka wakati mchungaji sasa ambaye ni mzee yupo kule ndani, moja ya sauti ambazo zilikuwa tunasema kwamba zinatoa kilio ilikuwa ni sauti ya kwako. Tukizungumza machozi ambayo yalikuwa yanabubujika ulikuwa ni wewe. Labda utupe labda ile experience, yani kwa namna gani, yani kwa nyakati zile, yani ulikuwa yale nyakati zile unapitia.
Ndiyo. Yale machozi yalikuwa ni uhalisia. Unajua kuna kuigiza alafu kuna uhalisia. Nisije nikatumbukia sana huko, lakini mambo yaliyokutokea kwamba familia mlikuwa watatu, unakuta mtoto hayupo, mume kafungwa, umebaki wewe. Kwa hiyo majonzi lazima yawe makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naimba uhalisia wa maisha yangu kwamba kama kuna mtu yeyote anaweza kapitia mazingira kama ninayopitia mimi, basi mimi niwe faraja katika nyimbo nazoziimba. Kwa hiyo naziimba kuzipeleka kwenye jamii ili ziwe faraja kwenye kipindi cha taabu kama nilichopitia mimi na ninachoendelea kupitia.
Ya sasa kutokana labda na hizo changamoto ambazo ulizipitia, labda kuna kitu gani ambacho labda inaweza kala kwamba ni funzo katika maisha au ni kitu yani mambo ambayo umejifunza na ni mambo gani ambayo sasa unaweza vile vile ukashare na msikilizaji mwingine akajifunza kupitia ushuhuda ambayo wewe unaotoa siku ya leo?
Okay, mambo ambayo nasema na nimejifunza ni ukiona jambo sahihi lolote usiliache kiwepesi. Yaani jambo nililojifunza kwa sababu nimekuwa ni mtu nikisimamia jambo jema toka binti mpaka nimefikia umri huu. Nipo kwenye ndoa miaka kama 14 sasa. Mpaka nimefikia umri huu, lakini jambo nililojifunza kwamba jambo jema lolote kisiweko kitu cha kukuvunja moyo ama kukatisha tamaa. Yako matusi mengi, mtu anaweza katukana akasema chochote, lakini asiweko mtu wa kuvunjika moyo, aangalie kile anachokipigania.
Naam.
Ndio.
Yeah, nafikiri swali sasa litaenda kwa mzee. Unajua ya changamoto nafikiri iliyomkuta mchungaji, iliyokukuta mchungaji hadi ukajikuta upo katika mazingira yale, ni kwamba ulikuwa unazungumza zaidi au ulikuwa unapigania haki, ulikuwa upo kwenye ukweli ambao ulikuwa unatakiwa uweze kusimama na ndivyo ambavyo ulikuwa unaamini. Sasa vipi baada ya kutoka kule, ni kwamba je, mitazamo imebadilika au bado unasimama vile, mawazo yako au mitazamo yako iko pale pale?
Kwanza jibu lako ni kuambie kwamba mimi ni yule yule, isipokuwa kwa lugha ambayo inaeleweka. Kuna lugha ambayo nasema ni ya matusi, sijui ni ya ukali, sijui ya kupambana serikali, sijui ya kushindana. Mi kote huko siko. Mimi natafuta tu kueleweka. Sina ninayemchukia, sina uadui na mtu, sina visa na mtu. Kwa hiyo ikiwa naweza kuongea lugha ya taratibu, mtu akanisikiliza, siwezi kutumia lugha kali. Kwa hiyo watu wanachoweza kushtuka sasa, wanaweza kaona Mbarikiwa mbona ni kama afoki, itakuwa amegeuka. Hapana, Hatufoki kwa sababu tumeumbwa hivyo au tunajisikia hivyo. Pengine kufoka Mungu anaitumia ile kama njia ya kumshtua yule mtu aone ukubwa wa tatizo au kosa.
Mm.
Mwisho wa siku akishagundua, ukaongea naye kwa utaratibu kama hivi, akakusikiliza, hakuna sababu ya kufoka. Pale ukifoka ni mwenda wazimu.
Naam.
Kwa hiyo hapo nataka nitofautishe, kuna watu wanaweza kaanza kuishi Mbarikiwa, yani sasa hivi hafanyi chochote.
Mm.
Hapana. Sasa hivi natumia lugha ambayo inaeleweka, ambayo kimsingi nilikuwa naipenda sana. Pengine baada ya yote yaliyonipitia, hata baadhi ya mamlaka na baadhi ya watu sasa kipande kikubwa wanafungua masikio kunisikiliza kama kuna jambo ambalo haliko sawa, wanafungua masikio kunisikiliza.
Mm. Mm.
Pale mwanzo ilikuwa hata nikiandika barua ya kuelezea jambo fulani haijibiwi, haipokelewi. Lakini sasa hivi nikiandika barua wanajua huyu tusipojibu, tusipofanya atapanda nayo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hebu tujibu chochote, tufanye chochote.
Mm.
Kwa hiyo kidogo ukishaona unaweza ukasikilizwa kwenye maeneo kama hayo. Sidhani kama kuna sababu ya kufoka, kulipuka lipuka pasipo na sababu. Hicho ndo ambacho watu hawatakitofautisha haraka sana au mapema sana. Watajua hapana, kabadilika, ni mwingine, mimi ni haki. Kutokufanya au kutetea haki ni sawa na kujikana mimi. Yaani sawa na mimi kupotea kabisa duniani. Kwa hiyo mimi ni mbegu ya haki, ni zao la haki, ni kiumbe cha haki.
Mm.
Na
Yeah, yani kuna mambo ambayo nafikiri Watanzania au watu walioko kwenye jamii huwa wanachanganya.
ndio.
Na hasa inapokuja swala kwenye mambo ambayo yanasimamiwa na serikali na uwepo wa nyie, kwamba kuna zile kauli wanasema kwamba ya nyie huduma mnazotoa au kwa upande wa nyie viongozi wa kidini
Ndio.
hamtakiwi kuhusika na yani msichanganye dini na siasa. Neno ndio linatumika sana, dini na siasa. Sasa sijajua labda kwa upande wako, yani inapokuja kwenye masuala ya taasisi za kidini kuzungumzia rasilimali ambazo zinatuzunguka sisi au utekelezaji ambao unafanywa na serikali yuko madarakani, labda ukweli uko wapi hapa, au mitazamo yenu nyie ipo katika upande upi?
Mimi nadhani hiyo lugha usichanganye dini na siasa ni propaganda tu. Hata wanasiasa wanafahamu kwamba siasa ni dini, dini ni siasa. Na ukitaka ufahamu hiyo, je, tusichanganye dini na siasa, ila mwanasiasa yeye anaruhusiwa kuchanganya na dini? Mbona tunao makanisani? Mbona makanisani wanaongea vitu aidha vya kisiasa au vinavyoitwa vya kidini?
Mm,
Tusichanganye yani ni propaganda ambayo hata mwanasiasa yoyote, mtu yoyote aliye serikalini anafahamu dini ni siasa, siasa ni dini. Kwa nini? Biblia inasema dini iliyo safi ni hii, kawatazame yatima, kamhurumie mtu anayeonewa na nini. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii ambayo ni kuipangilia vizuri jamii wasioneane, wasiumizane na kutimiza majukumu muhimu ya watu.
mm, yes.
Kwa siasa inadili na utu wa watu au watu.
Mm, yes.
Dini inadili na utu wa watu au watu. Vyote havitaki mmoja adhulumiwe, mwingine aonewe.
Yes.
Vyote vinataka usawa.
Na wengine wanaona kama vile kusema kwamba masuala ya kisiasa ni masuala ya kimataifa, ambapo kama kwenye Biblia wanasema msijichanganye na watu wa kimataifa, sijui wa kitaifa.
Masuala ya kitaifa, ya kimataifa, ya watu wa mataifa ni uzinzi, wizi, uongo, ufisadi, uongo. Hivyo ndo ambavyo sisi haturuhusiwi na mimi kujichanganya kufanya. Ila kumkataza mzinzi yoyote na mwizi yoyote sifanye jambo la watu wa mataifa. Kwa hiyo kumwambia mtu yoyote aliye serikalini, aliye popote kwamba wizi ni dhambi, ni mbaya, utaleta madhara kwako na kwa jamii yako. Uzinzi ni mbaya, ni kazi ya mhubiri, huko sio kuingia kwenye siasa.
Sawa, mwenzetu hapa mmoja ambaye alitakiwa awepo hapa lakini amepata udhuru, anauliza hapo mwanzo, anasema tuliambiwa kwamba hukumu ya Mbarikiwa ilitolewa kutokana na kuendesha tu huduma za kiroho bila kuwa na kibali. Hilo ipoje kwa sasa?
Sijajua kwa maana ipi, anataka kujua nini.
Maana ilifahamishwa kwamba huna usajili kwenye huduma ambayo unaiendesha.
Kwamba huna usajili.
Ni kweli mpaka sasa bado hatuna usajili, lakini tuko kwenye mazungumzo ya hapa na pale, kwa sababu naamini hata mamlaka zinafahamu tunachofanya ni chema, yani tulivyo, sababu sisi tunahamasisha watu kuacha uovu na kutenda mema, kuacha bangi, kuacha wizi na kumwomba Mungu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho walituzuia pengine kufanya ibada kwa jina la Kikosi Kazi cha Injili, jina la Kikosi Kazi cha Injili mahakamani. Lakini katika hukumu husika haikutaja msiombe Mungu kabisa, msifanye ibada kabisa. Yaani msiombe Mungu, msikae majumbani kwenu, msiombe Mungu kabisa, hapana. Hiyo hukumu haikufika huko. Kwa hiyo tukiwa katika hali ya kawaida kumwomba Mungu na kukutana kwa ajili ya kuhamasishana jambo jema, bado tupo kwenye mazungumzo kadha wa kadha na hatua kadha wa kadha ambazo tunazifanyia kazi.
Yeah, sasa kwa msikilizaji unajua anaweza kawa anapata ukakasi kwamba kwa sababu akisikiza huduma ya Mwakipesile bila shaka ni ya muda mrefu.
Naam.
Sasa anaweza akajiuliza kwamba yani inakuwa vipi kwa muda wote huo ukawa unafanya kazi pasipokuwa na kibali.
Kifupi ni kwamba inategemea unazungumzia kibali cha aina gani. Lakini kibali cha kufanya ibada ndani ya wilaya hicho tulikuwa nacho kwa maelezo ya utawala wenyewe, serikali wenyewe.
Ndio.
Barua waliotupa, kwa sababu usajili hatuombi taifani, usajili tunaomba ndani ya wilaya tuliyopo.
Okay.
Ukiomba usajili pale wilaya, mkuu wa wilaya kupitia kwa katibu tawala ndiye anayeandika barua kwenda taifani kwamba hawa tumepitia nyaraka zao, tumepitia pia na maisha yao, wanastahili kusajiliwa. Kwa hiyo sio sisi tunaoomba kule taifani, ila wao huwa wanatoa ushauri kwamba mkisubiri sisi tuje tupeleke hii barua tutachelewa sana. Kwa hiyo kama mna haraka pelekeni hiyo barua, lakini hii barua hii ndio maana anasema nakala kwa kanisa husika au mchungaji kiongozi kanisa husika. Hii barua ndiyo mtakayoitumia kufanya ibada ndani ya wilaya mliopo mpaka mtakapopata usajili wa kitaifa ambao unahusisha wilaya zingine na mikoa mingine. Kwa ile barua sisi tunayo mpaka leo, tulikuwa nayo iliyokuwa inatengeneza mazingira ya kuabudu ndani ya wilaya. Ila tulichokuwa tumekataliwa kilikuwa ni yani kutambulika kitaifa na kupata stahiki zote ama namna zote zinazo ambazo anaweza akapata mtu anayekuwa amesajiliwa, kwa sababu anayekuwa amesajiliwa mpaka waliite kanisa, kuna vitu vingi sana utakavyokuwa unanufaika serikalini, unavyoweza kunufaika serikalini. Lakini sisi hilo tu ndio lilishindikana. Kwa hiyo tulifanya taratibu za usajili, tulizifuata zote, huko mengine yaliyokuja kugeuka huko mbele yamegeuka kwa sababu Mungu aliruhusu huo utata na huo ugumu kwa makusudi na mapenzi yake.
Yeah, lakini sasa kwa wakati huu mahusiano ya kwako kama mdau na serikali ambao ni mdau nambari moja yako vipi sasa kwa nyakati?
Mimi niseme nikikutana na mtu mmoja mmoja, wengi wao, kwa sababu sijakutana na mtu ambaye anasema Mbarikiwa mimi na wewe ni maadui. Mpaka sasa na hata kabla ya hapo, wengi wao nikikutana nao wanasema hatuna neno na wewe. Sina neno, mimi binafsi sina neno na wewe. Kwa hiyo Waswahili wanasema moyo wa mwanadamu ni kichaka. Unakuwa hujui ameweka nini moyoni. Na bado niko kwenye mchakato wa kukutana ikiwezekana na wakiwa pamoja mamlaka fulani. Kwa sababu mmoja mmoja nimekutana nao wengi sana. Kwa namna tofauti. Nimeongea nao wengi sana kwa namna tofauti. Wengi wao wanasema hatuna neno na wewe. Mengi ya unayoyafanya ni sahihi kama mhubiri.
Sawa, asante.
Yeah, sasa kwa kumalizia nafikiri jina la Mwakipesile ni kubwa.
Ndio.
Lakini watu inawezekana wengine ndio wanakusikiliza kwa mara ya kwanza. Na hawajui labda upo wapi. Yeah.
Mimi niko Isyesye. Ukifika Isyesye unaweza tu kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile au kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Hakuna sababu hata ya kuweka mchungaji.
Sema tu Mbarikiwa Mwakipesile inatosha.
Basi mi nakushukuru na tunakukaribisha tena hapa Big Star.
Asante sana.
Asante sana mwalimu, naona ameenjoy sana, ameenjoy sana na amebaki na baraka. Tunaenda mapumziko alafu tunarejea.